Idara ya Uhamiaji mkoa wa Dodoma tunaendelea na operation ya kufanya misako ya wahamiaji haramu. Katika kipindi cha wiki moja na nusu tumefanikiwa kukamata wahamiaji haramu 29 na Watanzania watano ambao wao wamekamatwa wakiwa wanashirikisha kuwasafirisha wahamiaji haramu. Katika idadi hiyo tumefanikiwa kwa kushirikiana pia na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, ambapo ushirikiano wetu uko vizuri na uko hali ya juu sana, ndio umesababisha tukafikia hatua ya kufanikiwa mafanikio haya ninayoyasema hapa. Kwa orodha ya watu tofauti tofauti ni kwamba tumekamata wa Ethiopia 15, tumekamata wa Bangladesh wawili, tumekamata Wanyarwanda 11, tumekamata Mganda mmoja na hao Watanzania watano. Hawa Watanzania watano wamekamatwa kwa sababu walikuwa wanasaidia kusafirisha wahamiaji haramu. Kuna mmoja tumemkamata akiwa anabeba kwenye pikipiki, anamtoa Dodoma anampeleka Makambako. Na mwingine wa bodaboda vile vile tulikamata watu wawili kwa pamoja wakiwa na abiria hao wawili wanawapeleka Makambako kutoka Dodoma. Pia tulikamata gari aina ya Fuso ikiwa na Watanzania watatu na Mhabeshi mmoja walikuwa wanampeleka naye Makambako. Magari hayo au vifaa vya usafiri ni kwamba tumepata pikipiki namba MC 620 CQR mali ya Mwanahamisi Kingolile. Kwa mujibu wa mwendesha bodaboda anasema tajiri yake anaishi Dar es Salaam. Pili, tumekamata pikipiki Boxer ya Minus Model namba MC 619 CLL ambaye naye tajiri wake anaishi Dar es Salaam. Pia tumekamata gari la aina ya Fuso mali ya Twailan Salim Hedi namba T 433 DLN naye tajiri wake anaishi Dar es Salaam. Kwa kifupi tuwaambie tu wanaoshughulika na biashara ya wahamiaji haramu, Dodoma sio sehemu rahisi sana kupita. Tumejipanga. Tunashirikiana vizuri na vyombo vingine vya ulinzi na usalama akiwemo polisi, usalama wa taifa, jeshi la wananchi, hata jeshi la magereza pia. Kwa kupita ni ngumu kiasi. Tuwaambie tu Watanzania wenzangu mnaofanya biashara, adhabu yake ni kubwa sana kwa Mtanzania. Na mnatuhuzunisha kwa sababu ishu ya usalama wa nchi hii sio wa mwalimu wala sio wa mheshimiwa rais peke yake. Ni jukumu letu wa Tanzania wote. Rais ni kiongozi tu kwamba nchi yetu ikae salama. Sisi tunatakiwa kufanya kazi kwa makini, lakini Watanzania pia msituangushe. Hawezi kujua mhamiaji haramu ametoka wapi, lengo lake ni nini. Tushirikiane kwa pamoja, na tutaomba tu tuambieni kwamba kwa Mtanzania kifungo kifupi sana ni miaka 20. Kuna watu kama wamefuatilia yametokea Bagamoyo, kuna Watanzania wenzetu wamefungwa miaka 20. Sasa ni lazima muangalie kwa makini, na lazima muangalie kwamba unachokifanya kina faida gani katika umri wako na maisha yako. Ke ni wawili katika idadi yote hiyo, lakini pia tuna watoto wawili pia. Hao kina mama wawili wana watoto wadogo wawili.
Labda kamanda, kwa maelezo ya awali, labda wanasema wanatoka wapi na imekuwaje mpaka wakafika hapa? Inaonekana kama kuna madhaifu maeneo mengine, ama tatizo ni nini hasa?
Unajua tatizo nchi ya kwetu ni kubwa sana. Hawezi kusema kuna mahali kuna madhaifu. Kumbuka hawa ni binadamu. Kwa hiyo tunadili na binadamu ambaye anajua anafanya kosa, kwa hiyo anatumia sana akili. Anaweza kakuponyoka, lakini ndio hivyo tunasema tunashirikiana. Mikoa mingine wanafanya operation. Anaweza kaponyoka Morogoro akaja. Kwa mfano Mwabeshi huyu, sisi hatuna mpaka na nchi yote. Kwa hiyo inawezekana ameponyoka, lakini sio kwamba waliowaponyoka ni wazembe, hapana. Huyu ni mwanadamu anatumia akili. Umeona? Yeah.
Labda takwimu zikoje ukiacha hawa 15, maana ni mwaka karibu mzima sasa, kama unaweza kuwa nazo labda ambazo wameweza kuchukua hatua kwa watu kama hao ambao wameweza kukamatwa.
Hatujajua sababu. Kipindi cha nyuma hapa kidogo palikuwa pamepungua kwa kiasi kikubwa sana, lakini sasa mwezi huu wa 10 mpaka wa 11 inaonekana wimbi limekuwa kubwa sana. Ukifuatilia wanasema Ethiopia saizi kuna eneo lina vita, lakini sidhani kama ni sababu kweli ya wao kukimbia kutoka kule, siwezi kuisemea. Lakini wiki mbili wiki tatu wamekuwa wengi mno sana. Kama mmefuatilia, nimwambia mfano wa Bagamoyo. Bagamoyo walifungwa 250. Lakini katika mawasiliano kuna baadhi pia wameshakamatwa Bagamoyo. Ni kipindi hiki kifupi, hatujajua sababu ni nini. Lakini kwa mfano kama amepita Bagamoyo akaja mpaka Dodoma, si kwamba walioko njiani ni wazembe, no. Hawa ni binadamu. Na bahati mbaya sasa wanasaidiwa na Watanzania.
Kwa mfano mimi Dodoma hapa ni mgeni. Kwa hiyo mgogo wa Dodoma anaijua Dodoma vizuri sana. Hasa mimi siwezi kupambana naye kwa akili ya kawaida kutua nipite wapi kwenda Iringa, mwenzangu atakuwa ananizidi akili. Kwa hiyo ndio maana tunaomba ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa wananchi. Akinishinda mimi hapa basi angalau akamatwe Iringa, wasifanikiwe katika nani yake. Shida ni kwamba wanatumia sana Watanzania ambao ni wazawa wa maeneo husika.
Labda takwimu zikoje kuanzia Januari mpaka sasa hivi tunaenda mwisho wa mwaka?
Kwa upande wa Beshi mwaka huu tumekamata hawa 15. Lakini kwa cases za Wanyarwanda, Warundi hao najua ni majirani zetu, ni mara nyingi mmoja, wawili, watatu hivyo kawaida. Lakini kwa hawa wanaotoka mataifa ya mbali ta East Africa, kwa mwaka huu Dodoma nadhani ni mwaka huu, si ndio? Ni mwaka huu tumekamata hawa 15.
Kwa hiyo mnawarudisha ama mnawafanyaje sasa?
Ziko sheria zitafuata, fikisha mahakamani, ya tafikisha mahakamani.
Asante sana.
Ni mkazi wa Kondoa, ila kwa Dodoma hapa nakaa mitaa ya Chinangali. Mimi napaki bodaboda yangu hapa Mwangaba, ni ya mkataba nilipewa, ikiwa mpaka sasa hivi na miezi 4 kasoro. Siku hiyo nikiwa nyumbani nilipigiwa simu na rafiki yangu anaitwa Ali, nikiwa niko nyumbani akaniambia uko wapi? Mimi nikamwambia niko nyumbani nakuja kijiweni. Akaniambia nakusubiri na maongezi na wewe. Nikamwambia sawa. Nilipofika ile kijiweni nilimkuta kakaa pale akiwa ananisubiri. Aliponiona akaniita, "Bwana Mudi, kuna abiria wangu natakiwa wapeleke Makambako. Utanifanyia bei gani?" Mimi nikamwambia utanipa 100,000 ila sipajui. Akaniambia utakuwa na mwenzako, mwenzako yupo wapi? Ni nani? Akaniambia utaenda na Rich. Hapo hapo akaniambia basi wewe nitakuongeza nitakupa 130,000. Mimi nikamwambia sawa. Alipokuja Rich, bwana mwenzako akasema Makambako 130,000. Rich akasema kule ni mbali, utanipa 150,000. Mwenzangu akarizia, basi na mimi nikarizia. Mwenzangu ni mwenyeji wa Makamba wapi hapa Iringa. Basi ilipofika saa 8, wakati tulikuwa tunaelewana ilikuwa ni mida ya saa 4, hao watu hawakuwepo. Ilipofika saa 8 akanipigia simu. Mudi uko wapi? Nikamwambia mimi niko mitaa ya Wajenzi nakuja kijiweni. Sawa, tutakutana Machame. Mimi nikatoka pale nikatangulia paka Machame, nikakaa upande wa pili kimvulini. Baada ya yeye alipofika akanipigia mimi, wakati kafika namuona yule pale, akanipigia simu, nikamwambia mimi niko upande wa pili nimeshakuona nakuja. Kweli nikavuka barabara upande wa pili nikaenda paka pale yeye alipo.
Hiyo ni Machame basi.
Hiyo ni Machame basi.
Okay.
Kwa maana hivyo sisi pale Machame basi kuna geti, sisi tulisimama kwa nje. Yeye akaingia ndani akaenda akachukua wenyeji wake, hao wageni wake. Sisi tuko nje, akatuambia tumsubiri pale, akaenda akachukua akatuletea wale wageni. Bwana, hawa wageni wanasubiriwa hivyo wawaisheni. Akiwa alitupa 100,000 advance ya kwamba mweke mafuta na oili mumwage. Hiyo 50,000 mkirudi mtakuja niwaongezee. Basi safari ilianza, mwenzangu akiwa amenitangulia kwa sababu mimi ni mgeni wa njia sijui. Mwenzangu anitangulia kufika getini pale Mtela. Akanambia Mudi, hey, paki naye njoo tusaini. Mimi sijui chochote, yeye anajua utaratibu ulivyo kwenda kusaini pale. Basi na mimi nikapaki pikipiki nikimfuata yeye kwenda kusaini pale, kuandika kwamba wapi umetoka na wapi unapokwenda. Nashuka pale jamaa ambapo ni wale walinzi Suma JKT. Mmoja wako wawili, mmoja akatoka kuja kuwahoji hawa abiria zetu, ambapo mimi nilimpakia yule mdogo. Nilimpakia mdogo, yeye kama amempakia mkubwa. Akatoka kwenda kuwahoji hawajui Kiswahili. Na hicho kitu mimi ndo nakijua pale, lakini kunjiani sisi hatukupata kuongea nao kwamba tu sisi tunaangalia muda kwamba tuende turudi tuje tuendelee na mishemishe zingine. Hivyo basi mwenzangu ana mke na watoto watano, mimi nina mke na watoto wawili. Ninaiomba serikali. Mimi ningekuwa najua kabisa pale kuna geti, alafu najipeleka nikakamata, inawezekana kweli mheshimiwa? Ninachoomba serikali iweze kunisaidia kwa hili, kwa kweli.
Hiyo siku ambayo ilikuwa tarehe 28, kwa jina naitwa Richard Msigala.
Majina yako mawili kwanza.
Hiyo siku ilikuwa siku ya Jumatatu. Ali alinipigia simu akaniambia bwana ana abiria wake takiwa aende Makambako. Baada ya hapo ilikuwa kwenye mida ya saa 4.
Hebu tuambie, umeshakamatwa, umejifunza nini sasa na wito wako nini kwa wenzio huko uraiani huko?
Yaani kitu nilichojifunza na bodaboda wenzetu wanavyopakia abiria wajaribu kuwahoji, maana sisi tulikuwa tukuhoji, tulimwamini mtu aliyotupa, kumbe alituingiza kwenye matatizo. Kwa hiyo nawasihi bodaboda wenzangu wawe makini na kuwahoji watu wanaowapakia.
Jaridi Kamtoi, Nitokea Dar, ni mkazi wa Dar, naendesha fuso. Nilitoka Dar, nimeleta mzigo hapa, nimeshusha, ikawa naelekea Njombe kupakia viazi. Wakati natoka Njombe, natoka Dar es Salaam, natoka Dodoma, kama maeneo ya magorofani, nikasimamishwa na jamaa mmoja hivi, nikasimama, bwana nenda wapi? Nikamwambia naenda Njombe. Bwana naomba msaada wako. Kaambia mnaenda wapi? Bwana tunaenda Iringa, kuna wengine wanaenda Makambaku. Kaambia haya, huu msaada nakusaidia vipi? Kaambia bwana tutakupoza hela kidogo. Kaambia bei gani? Kaambia sio wa Iringa tutakupa 20,000, wako wawili, wa Makambaku watatoa 30,000. Nikamwambia basi ingieni. Nafika Mtela, lakini sijaongea nao lolote hapo. Nafika Mtela tunakaguliwa, lete kitambulisho, lete kitambulisho. Mmoja akawa hana kitambulisho. Kukaguliwa akawa sio Mtanzania. Sasa mama umempakiaje? Nikamwambia sisi tumempakia, lakini mwenyeji huyu hapa. Lakini mwenyeji akatokea, tukawa tuko chini ya ulinzi hapo.
Wito wako ni upi kwa madereva wenzio ambao wanapakia pakia watu njiani bila kujua A wala Z?
Wito wangu kwa madereva wenzangu, msipakie watu ambao hawajulikani. Serikali nisaidie jamani.
Wewe umejifunza nini sasa? Ushakamatwa.
Mimi najifunza, sitakuja mfanye vitu kama hivyo, kupakia mtu ambao simjui wala abiria aina yoyote. Naombeni msaada wenu. Mimi na watoto 11 na wake wawili nategemea inshallah.
Watoto.